CCM oye! Shinyanga A safi! Ndugu mwenyekiti na viongozi mlioko meza kuu, wagombea wetu na wananchi wote mliopo hapa, awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumeweza kufika hapa kwenye kampeni. Lakini ndugu mwenyekiti, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana hawa wananchi waliojitokeza hapa kuja kusikiliza sera nzuri za Chama cha Mapinduzi ili tarehe 27 mwezi wa 11 2024, na maanisha Jumatano ya wiki hii, wakakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Asante sana wananchi. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwaomba basi wagombea wa vitongoji na mwenyekiti wapite mbele kulingana na muda, ili kusudi nikiongea machache baadaye niwape nafasi nao waanze kujinadi.
CCM, CCM. Watu wote wanajua, kina mama wanajua.
Asante. Mengi yamezungumzwa na katibu wa tawi hili. Nashukuru sana, ameelezea mambo mengi sana. Ameelezea kwenye swala la umeme, na mpaka tunavyoona sasa hivi kile unakogeuka kuna umeme. Ukiangalia kwa haraka haraka ndani ya kijiji chetu cha Shinyanga A, maeneo machache tu ambayo hayana umeme. Hivyo hivyo hata ukienda ndani ya wilaya nzima vijiji vyote vina umeme sawa na 100%. Kazi hiyo ilifanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, walikaa na serikali yao wakampelekea mheshimiwa diwani. Bahati nzuri mheshimiwa diwani yupo hapa, akapeleka kwa mbunge, mbunge akapeleka bungeni, tukapata hayo maendeleo ya umeme. Sasa kama kuna mwingine amejitokeza wa chama kingine ambaye hana ilani, hana diwani, hana mbunge, hana waziri, maendeleo yatapatikana? Maana yake anatafuta nafasi ya kutafuta sifa labda kwenye harusi kwamba na mimi ni kiongozi kwenye serikali. Hivyo kwetu sisi Chama cha Mapinduzi hatutakubali, tutawakaribisha kama rafiki, lakini kwenye swala la kula hapana. Najua tuna vitongoji vitano, si ndio? Nataka niwaambie Shinyanga yetu tunabeba, na tuna vijiji vinne kata ya Nyakafulu tunabeba, na tuna kata 17 tunabeba, na tuna vijiji wilaya nzima 87 tunabeba. Na kwa nini tunabeba vyote? Mengi wameongea viongozi wetu, akiwemo katibu wetu ametueleza kwenye swala zima la umeme. Wakati umeme unaletwa hapa, tunaona kila sehemu kuna umeme. Kwa nchi nzima tayari tuna asilimia 96.37 kati ya vijiji 12,318, vijiji 11,837 vina umeme. Kwa nini tusiwape kura viongozi wa Chama cha Mapinduzi? Tunaposema kwamba tunabeba vyote, tunamaanisha, na bahati nzuri katibu wetu ameongea kwamba watoto wetu walipokuwa nahangaika kwamba kuvuka kule, serikali ya kijiji ya Chama cha Mapinduzi ikapendekeza eneo la Bugegere na milioni 500 zikaingia, tukajengewa hilo eneo la Bugegere. Kwa nini tusibebe vyote kesho kutwa? Lakini si hivyo tu, ukienda kwenye afya sasa hivi tuna utaratibu wa kujenga kituo cha afya Nyakafulu, na bahati nzuri na wenzetu huku zahanati ya Rubeho inakarabatiwa, na kwa nchi nzima tayari kuna vituo vya afya 367 vimeshajengwa, na ukija kwenye zahanati tuna zahanati 980. Kwa nini tusibebe vyote kwa viongozi wetu hawa? Na bahati nzuri mabega yao ukiangalia, na bahati nzuri tumewaleta hapa mbele, yanahimili changamoto za wananchi. Hata nyuso zao ukiziangalia, falsafa yao na shauku yao ni kwenda kuwatumikia wananchi. Ndugu zangu, yapo mengi ya kuzungumza, lakini tunachokiomba wewe mwenyewe hapo na viongozi wengine, usije peke yako kesho kutwa. Chukua na watu hata 20 waeleze kwamba tunaenda kukipa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimefanya kazi kubwa na kinaendelea kutekeleza kazi hiyo.
Ukiangalia tu hata haraka haraka kwenye masuala ya muziki, bahati nzuri tuna msanii yuko hapa, mkali wa moto. Chama cha Mapinduzi kinahakikisha kwanza michezo na utamaduni kinaiboresha. Kila siku tunapata mara.